Kwa jinsi niliyekuwa nahangaika, nateseka, nateseka, lakini Mungu nilikuja hapa akaona tu, maana anafungua, akaona ya kwamba watu wako wanateseka kwa sababu ya kuonewa tu na nguvu za giza. Muje Ijumaa, nikaja kwa kweli nikapona moyo uliyepanuka. Niwaambie leo nani tatizo langu la kwanza. Nilipimwa Dar es Salaam moyo kabisa, lakini silali ndani, nahangaika nahangaika. Kwa kweli kufika tu mahali hapa, kanyumba kalikuwa hapa, kwa kweli nikapona. Na kupona nililetwa na Mariamu mwanangu, twende ukaone ushuhuda wa kuzimu, ndio ulinileta hapa. Huyu kumbe tayari akasema kuna watu wanahangaika, wanateseka, hawalali. Nikasema ni mimi Ijumaa muje. Nikaja nikatapika, akasema mje kutapika. Kweli nilitapika mpaka kwenye pua, yani nilitapika hapa kilikuwa kinapepea kama kipepeo. Nikafanya nikasema basi sasa nimemalizika. Kumbe tayari hapo ndio matatizo yanaondolewa na Mungu.
Pigie Yesu makofi anayeponya moyo uliopanuka.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kumweka mtumishi huyu. Hata hivi niliyesimama, ona leo nimesimama, nimenyoka kabisa. Mguu umenitesa, umenitesa miezi hii miwili. Siku moja mtumishi akasema leo tunauvuka uchawi na matatizo yote tuliyetekwa. Lilivimba sasa pale. Ni tukaanza kuvuka, kuvuka, kuvuka uchawi, chochote kile kiliye nifuatilia na kivuka. Nikatoka hapa nikaanza kutembea tembea, lakini nikalala nikaona mguu uvimbe ukaisha. Nikatoka hapa nikaanza kutembea tembea, lakini nikalala nikaona mguu uvimbe ukaisha. Nikamwambia mwanangu huyu mama Wema, hivi nilisikia sauti nimepona, lakini bado unasokota unakuja juu. Nikikemea maumivu yanarudi chini, lakini uvimbe umeisha. Basi na mkono sasa, hata kuosha vyombo ikawa shida. Sasa nilipokuja nani ya Jumapili, kwa kweli tukaombewa, tukaombewa,